CCM oye! CCM safi! UWT moto moto! UWT moto moto! Viva vijana viva! Viva vijana viva! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, hasa nani? Hasa baba. Mama oye! Mama Samia mitano tena. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nzega, Mheshimiwa mgombea udiwani kata yetu ya Mambali, meza kuu yote, wajumbe wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mambali, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mambali, wananchi wote wa Mambali, kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wadira Mayo Emiza Mlempala Kumala kukaya Wadira wawa Emiza mara sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mara ya sewa wabeja sana. Ndugu zangu, kwa majina naitwa John Stefano Luhende, mgombea ubunge wa jimbo la Bukene kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, kwanza kabisa naomba tumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujali afya njema. Tumeamka salama, tumesafiri salama, na leo hii tuko hapa katika mkutano wetu tukiwa salama na wenye afya njema. Jina lake lihimidiwe. Shukrani za pili naomba kuzielekeza kwa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Mchakato wetu wa kutafuta na uungwaji mkono ndani ya Chama cha Mapinduzi haukuwa rahisi. Tuliomba watu 18, tukarejeshwa watu 8. Watu 8 tukazunguka kila kata mpaka kata zote 17 zikaweza kuenea. Tukafika hatua ya wapigaji kura, tukapiga kura, majina yakapita wilayani, yakapita mkoani, yakafika mpaka taifa. Na baadaye kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa ikapendekeza jina langu kuwa mgombea wa Bukene na likaidhinishwa katika kikao kikubwa kabisa cha maamuzi cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. CCM oye! Naomba kutumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuonyesha imani kubwa kwangu kuwa mgombea Chama cha Mapinduzi na baadaye kuweza kuliongoza jimbo la Bukene. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini shukrani maalum zije kwenu ninyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi mliopo kata yetu ya Mambali. Kati ya sehemu ambazo nilipata kura nyingi wakati wa kura za maoni, Mambali mliongoza. Mambali oye! Mambali safi! Hivyo nina deni kubwa sana kwenu, na hilo deni wanasema Waswahili, dawa ya deni ni kuu. Ndugu zangu, nimejipanga vizuri na niko tayari kulipa deni mlionikopesha.
Na nitalilipa kwa kuwaletea maendeleo endelevu ndani ya kata yetu ya Mambali na ndani ya jimbo letu la Bukene. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kufanya mambo mengi yenye tija ndani ya jimbo la Bukene. Na kama mnakumbuka, tarehe 10 mwezi wa 9 tulitembelea na Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya yetu ya Nzega, ambaye pia ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale tulipata nafasi ya kuzungumza wagombea wa bunge, na mimi kwa niaba ya jimbo la Bukene nilipata fursa ya kuzungumza na kuomba miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwanza kabisa kuomba uendelezaji wa miradi iliyopo, lakini pia uanzishwaji wa miradi mingine. Nilizungumza sekta ya miundombinu ya usafirishaji, nikazungumzia sekta ya kilimo, lakini pia nikazungumzia sekta ya ufugaji. CCM oye! Mama Samia oye! Niliomba barabara mbalimbali. Niliomba barabara ya kutoka Nzega Itobo Bukene kwa kiwango cha lami. Nikaomba pia kutoka Itobo Mwamala Igusule mpaka Kagongwa. Lakini pia nikazungumzia barabara ya kutoka Bukene Mogwa Mbutu mpaka Mambali. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais alitoa ahadi pale pale, akazungumza kwamba barabara ya Nzega Itobo mpaka Kagongwa itajengwa kwa kiwango cha lami. CCM oye! Akatoa pia kwamba kwa sababu ya SGR tutahitaji kuunganisha pale Itobo mpaka Bukene ili tuweze kurahisisha usafirishaji, na yenyewe akaahidi kuwa itajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini tulipokuwa Tabora mjini alizungumza pia barabara yetu maarufu. CCM oye! Tunao barabara maarufu ya tangu enzi ya mkoloni Mjerumani, inatoka Tabora inapita hapa Mambali, na bahati nzuri leo nimeitumia. Inapita Mambali, Semembela, inaenda pembeni kidogo mwa Kamaharanga mpaka Kahama, inapita Kahama inaelekea Ngaya, inatoka huko inaenda kuibukia Misungwi mpaka Mwanza. Hiyo ni barabara kubwa na ni barabara maarufu na ni barabara ya kihistoria. Alizungumzia na akasema kwamba 2025 2030 serikali itaangalia uwezekano wa kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. CCM oye! Tunafahamu umuhimu wa barabara hiyo, itaenda kufungua uchumi wa jimbo la Bukene kwa watu wa Semembela, watu wa Mambali, watu wa Kamaharanga. Mtaweza kusafirisha mazao yenu kirahisi kuelekea mikoa jirani ya Shinyanga pamoja na nchi jirani kama ilivyo Uganda, Rwanda na Burundi. CCM oye! CCM safi! Lakini ndugu zangu, tunao mradi mkubwa, mradi wa SGR. Mradi huo ni wa reli ya kati utakaotusaidia sisi kuweza kusafiri kwenda umbali mrefu na kwa muda mfupi. Makao makuu ama kituo kwa upande wa jimbo la Bukene ya reli hiyo tunaenda kuweka pale Bukene. Hivyo tunaenda kufungua fursa kubwa sana ya biashara ndani ya mji wa Bukene. Na ndiyo maana tukasema barabara zetu lazima zifunguke. CCM oye! CCM safi! Lazima zifunguke ili ziweze sasa kutumika kusafirisha watu kusogeza pale Bukene, kusafirisha mazao kusogeza pale Bukene, kusafirisha mifugo kusogeza pale Bukene, ili tuwe tuna uwezo wa kusafiri sasa kutoka hapo Bukene kuelekea mikoa mingine jirani kama ilivyo Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Kwa hiyo wibakire diwe saa 2 awokene nao saa 8 ule muhani. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10 tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa mbunge na kwa Mheshimiwa diwani, ili tu kazi yangu kama mbunge niwe nayo kazi moja tu ya kwenda kukumbushia na kudai maendeleo ambayo serikali imeweza kuahidi kupitia Mheshimiwa Rais. CCM oye! Tunao miradi mingine ya kitaifa. Tuna bomba la mafuta ambayo limepita katika kata 4 ndani ya jimbo la Bukene. Bomba hilo litasaidia kuchangia kwanza ajira kwa watu wetu, pili CSR. CSR ni michango inayotolewa na makampuni mbalimbali yanayowekeza ndani ya jimbo, ambayo michango hiyo inatakiwa itumike katika kuendeleza shughuli za kijamii, masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya barabara na kadhalika. CCM oye! Hiyo ndio miradi ambayo nawadokeza michache iliyopo ndani ya jimbo letu. Lazima tujiandae kuitumia vizuri ili iweze kutuletea maendeleo endelevu ndani ya jimbo. CCM oye! Lakini pia kata ya Semembela hapa, kata ya Mambali, Mambali oye! Naomba nitumie fursa hii sasa kujielekeza kwenye kata ya Mambali. Kata ya Mambali pia mmezungukwa na misitu. Misitu oye! Misitu safi. Lakini pia nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa diwani, naambia kwamba pamoja na uwepo wa misitu inayozunguka bado tuna wanafunzi kwenye shule zetu wanakaa chini kwa kukosa madawati. Madawati oye! Madawati safi. Nitakuja kulizungumzia hilo wakati nazungumzia masuala ya elimu. CCM oye! Lakini hiyo pia ni miradi mikubwa ya kiserikali ambayo tunatakiwa tuitumie katika shughuli za uchumi iweze kuleta maendeleo ndani ya kata yetu. Hifadhi za misitu zinazozunguka kata ya Mambali. Mambali oye! Naomba nianze kwa swala la miundombinu ya barabara. Mheshimiwa diwani amezungumzia hapa. Amezungumza kuna barabara ya kutoka Guliambi kuja Mambali, kuna kutoka Upiria kuja Mambali, kuna kutoka Itumbili kuja Mambali, kuna Tabora Mambali, lakini kuna barabara nyingine inayotuunganisha na Mbutu, barabara ya kutoka Mambali inaenda mpaka Nkindu, inaenda mpaka Mbutu. CCM oye! Barabara hizi naomba kutoa ahadi ya kwamba nitakapochaguliwa kuwa mbunge wenu wa jimbo la Bukene, nitahakikisha barabara hizo zinapitika kuanzia Januari mpaka Disemba. Moja ya majukumu ya serikali ni kuhakikisha huduma za usafirishaji wa watu pamoja na bidhaa ndani ya maeneo yanayotawala zinakuwa zinapatikana wakati wote. Na sisi, mimi kama mbunge pamoja na mheshimiwa diwani pamoja na mambo mengine, jukumu letu pia ni kuisimamia serikali ili iweze kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo naomba kutoa ahadi kuwa nitakuwa makini na nitakuwa mkali kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza azima yake ya kuleta maendeleo kwa wananchi. CCM oye! CCM safi! Barabara iliyozungumziwa ya kilomita 51 na mheshimiwa diwani inayotoka Mambali Isilaza mpaka Rubisu lazima tukaifanyie kazi. Tunayo halmashauri ambayo imewekwa pale Rubisu, na halmashauri ndo sehemu kuu ya huduma kwa wananchi wetu wa kata ya Mambali. Kwa lazima tutengeneze mazingira ya kurahisisha usafirishaji wa hao watu ili waweze kwenda kupata huduma kwa urahisi zaidi. CCM oye! Tutaenda kuifanyia kazi na lazima tutafanikiwa ili watu wetu waendelee kupata huduma bora ya barabara. CCM oye! Mambali oye!
Kilimo oye! Ufugaji oye! Biashara oye! Ndugu zangu wana Mambali, naomba mniruhusu nizungumzie sekta ya kilimo. Jamii yoyote ili iweze kufanya maendeleo lazima iwe na shughuli za kufanya. Na kwa jamii yetu ya jimbo la Bukene, asilimia zaidi ya 90 sisi ni wakulima na wafugaji. Ndio shughuli zetu kuu, pamoja na biashara tunazoendelea kuzifanya. Kama hapa Mambali, huu ni mji wa kibiashara, lakini biashara zetu zinategemea sekta ya kilimo na ufugaji. Tukifanya vizuri kwenye kilimo, biashara zetu zinachangamka. Tusipofanya vizuri kwenye kilimo, hata biashara zetu haziwezi kuchangamka. CCM oye! CCM safi! Kilimo kono daponile daponile do wangu sababu do embulangu. CCM oye! Mambali oye! Ndugu zangu, tunafahamu wote kwamba swala la mvua ni swala la Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi hatuna uwezo wa kucontrol, lakini sisi pia tuna nafasi ya kutimiza wajibu wetu kwa kutumia rasilimali tulizonazo kujiletea maendeleo. Tutaenda kujenga mabwawa makubwa ili tuweze kufanya kilimo cha umwagiliaji. Niliambiwa pia hapa Mambali kuna bwawa lipo lishajengwa, lakini inahitaji ukarabati mkubwa. Nikiwa kama mbunge nitashirikiana na mheshimiwa diwani kurekebisha ukarabati bwawa la Mambali ili uweze kufanya kazi yake iliyokusudiwa. Ni lazima tufanye kazi ili tuweze kujiletea maendeleo. Kwa kuwa kazi yetu ni kilimo, hatuwezi kuendelea kulima kwa kubahatisha. Leo hii kilimo tunalima kama tuna beti kwamba leo Simba atafungwa au Yanga atafungwa. Unaweka yako hapo 10,000 yako, baadaye Simba akifungwa unaanza kulialia kwamba amenunua refa. Hii ndio kazi ya kubeti. Sasa kazi ya kubeti ni mchezo, lakini kwenye swala la kilimo ni shughuli ya msingi. Hatuwezi kuendelea kuifanya kwa kubahatisha. Lazima tutafute mbinu ya kutuwezesha kufanya kazi vizuri. CCM oye! Na ndiyo maana wakati natafuta uungwaji mkono wa Chama cha Mapinduzi, tulifika pale kwenye ofisi ya chama, pamoja na mambo mengine niliyozungumza, niliwaeleza kuwa mimi taaluma yangu ni mjiolojia, ambayo pia nimesomea mambo ya madini, mambo ya mafuta, mambo ya gesi na mambo ya maji. Maji oye! Maji safi! Ndugu zangu, maji aina zote, maji ya visima virefu ya kuchoronga, maji ya mabwawa, maji ya ziwa, ya bahari, ya mito na kadhalika. Kwa hiyo nitaenda kusimamia vizuri ili shughuli, ili tuweze sasa kuyatumia vizuri maji yanayotumika kukata barabara zetu wakati wa masika, tuyakusanye pamoja, tujenge mabwawa na maji hayo tuyatumie sisi kujiletea maendeleo. CCM oye! Kwa kufanya kilimo cha umwagiliaji ili tuweze kupata mazao mengi na kuvuna zaidi. Swala la pembejeo za kilimo na vifaa vya kilimo, tunaenda kuanzisha kituo pale Bukene. Bukene oye! Bukene safi! Tutakuwa na kituo kikubwa hapo cha usambazaji wa mbolea za ruzuku pamoja na mbegu, lakini pia tutakuwa na vituo vidogo vidogo kwenye kila kata ili kuwasogezea huduma wananchi, badala ya kusafiri umbali mrefu kupata huduma za mbegu na mbolea za ruzuku, tuwasogezee karibu. CCM oye!
Kwa hiyo hapa Mambali tutakuwa na hicho kituo kwa ajili ya kusaidia wananchi kupata mbolea za ruzuku waweze kuendeleza kilimo chao. Lakini kuna changamoto ya vifaa. Kuna namna mbili tunaenda kufanya. Vifaa vya kilimo kama mashine na matrekta. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo kawaida yake iliendelea kufanya mchakato wa kusaidia wananchi kujiongezea kipato kupitia kilimo. Ikaanzisha kampuni. Kampuni ile inaitwa Pass Leasing, iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, inayowezesha mikopo kwa wakulima. Mikopo oye! Mikopo safi! Mambali oye! Tunapozungumzia swala la kilimo, tunazungumzia shughuli ya msingi. Shughuli ya msingi inayotuwezesha kujipatia kipato. Na serikali ilipoweka huo utaratibu ikasema kwamba wananchi watakuwa wanakopa, unalipa kulingana na wakati wako unaoona unafaa. Mfano, kama mazao yako unalima na kuvuna baada ya miezi 6, maana yake marejesho yanakuwa baada ya miezi 6. Nikiwa kama mbunge nitawaunganisha wananchi wangu pamoja na hiyo taasisi ya serikali ili waweze kujipatia mikopo ya riba nafuu na waweze kuendeleza kilimo chao. CCM oye! CCM safi! Lakini kwa wale ambao hawataweza kukopa, tunaenda kuweka kituo pale Bukene cha matrekta ya serikali ambayo Wizara ya Kilimo tayari imeshayaandaa, ambapo utaweza kukodi na kulima mashamba yako kwa bei nafuu. Kwa hiyo ina heki 10 kulima lushukuru moto, badala ya kutumia muda mwingi kulima na kupoteza muda mpaka kipindi cha masika kinaisha. CCM oye! Wafugaji safi! Tunaenda pia kushughulika na swala la ufugaji. Tunaenda kushughulika na ujenzi wa majosho kwa ajili ya kutibu mifugo zetu. Tunaenda kushughulika na ujenzi wa machinjio ili tuweze kuchinja na kusafirisha nyama kutoka hapa Mambali kuelekea maeneo mengine kulipo na wateja wetu. CCM oye! Na swala la mwisho katika kilimo nataka nimalizie kwa kuzungumza, tutaenda kuongeza watumishi wa sekta ya kilimo, maafisa ugani, ili waweze kutusaidia kutoa elimu, kutoa ushauri wa namna ya kilimo bora pamoja na ufugaji bora ndani ya jimbo letu la Bukene na kata yetu ya Mambali. CCM oye! Swala la tatu, sekta ya elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu oye! Elimu safi! Elimu oye! Elimu safi! Tuna hapa kata ya Mambali tunazo changamoto za madawati ya wanafunzi. Nikiwa kama mbunge nitahakikisha kuwa hatuna sababu ya mwanafunzi yoyote awe wa shule ya msingi awe wa shule ya sekondari kuendelea kukosa madawati na kujifunza akiwa amekaa chini. Sisi tumezungukwa na misitu kibao. Ukiangalia upande wa mashariki kuna msitu, magharibi kuna msitu, kila pande kuna msitu. Ni lazima tutumie rasilimali zinazozunguka ili tuweze kusaidia wanafunzi wetu kuweza kupata madawati. Kwa hiyo hata watu wa misitu na wao wana wajibu wa CSR, wana wajibu wa kusaidia jamii zinazozunguka maeneo. Kwa tutakubali kuwa na kata ambayo kuna wanafunzi wanakaa chini ili hali miti bado imetuzunguka.
Tunasubiri mpaka watu wengine wanakuja kukata aidha kwa kibali au kwa njia haramu, wanakata magogo na kuondoka, na tuacha sisi hatuna madawati wanafunzi. CCM oye! Hiyo tutaenda kulisimamia na tutahakikisha kwamba tunatumia rasilimali hizo tulizonazo tuweze kujiletea maendeleo ndani ya kata yetu. Lakini kuna swala la uhaba wa watumishi katika sekta ya elimu. Tutaenda kuhakikisha tunakuwa na walimu wa kutosha ili waweze kutusaidia wanafunzi wetu kujifunza vizuri, sambamba na uongezwaji wa vifaa vya kujifunzia kwa maana ya vitabu, kwa maana ya tehama kwa maana ya masuala ya kompyuta, ili wanafunzi wetu waweze kujifunza waendane na wakati uliopo kwa sasa. Mambali oye! Mambali safi! Mambali oye! Lipo jambo muhimu. Tuna shule za msingi na tuna shule za sekondari, lakini baada ya wanafunzi kuhitimu form 4 huwa wanaenda wapi? Kwa hiyo nilikuwa kama mbunge nilijipanga kuanzisha shule za sekondari kwa cha kidato cha 5 na kidato cha 6, na tumepanga kila tarafa tunaanza na shule moja. Tarafa ya Bukene ambapo Mambali ndio imo, tutajenga shule moja, na tarafa ya Makarundi tutajenga shule moja ya kidato cha 5 cha 6, ili hao wanafunzi wanaohitimu form 4 wakajiendeleze na baadaye waelekee chuo kikuu. CCM oye! Tunapohubiri kuongeza ufaulu, lazima pia tuandae na mazingira ya wanafunzi waliofaulu kwenda kuendeleza elimu zao. Elimu oye! Elimu safi! Kwa hayo ni kati ya mambo ambayo naenda kuyasimamia kama mbunge wa jimbo la Bukene. CCM oye! Mambali oye! Akina mama mpo? Akina mama mpo? Tunakuja kwenye swala lenu sasa. Afya oye! Ndugu zangu, sekta ya afya ni sekta nyeti sana, na ina hasa hasa inagusa kundi la akina mama na watoto. Hao ndio wanaoathirika na huduma mbovu za afya. Na mimi kama kijana wenu, kama mtoto wenu, nimejipanga vizuri kuhakikisha tunaboresha huduma za afya ili tuendelee kuneemeka na kuendelea kuishi vizuri tukiwa katika hali nzuri ya afya njema. Nafahamu kuwa Mambali mnazo zahanati mbili, na sera ya nchi yetu, sera ya Wizara ya Afya inasema ni zahanati kila kijiji. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, kata ya Mambali ni kata kubwa sana. Kata ya Mambali ina idadi kubwa sana ya watu. Watu hawa hawawezi kuendelea kuhudumiwa na zahanati mbili tu. 2025, 2030 tunaenda kujenga kituo cha afya Mambali. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2020 inasema tunaenda kujenga kituo cha afya Mambali. Na mimi kama mbunge nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha napambana, nasimamia ili kituo hicho kijengwe mapema na haraka iwezekanavyo. CCM oye! Lakini pia tutaenda kuhakikisha kwamba hivi vituo vya afya vilivyopo vinakuwa na watumishi wa kutosha, vinakuwa na madawa ya kutosha.
Vinakuwa na vitanda vya kujifungulia kina mama vya kutosha, pamoja na vitanda vya kupumzisha wagonjwa mbalimbali. CCM oye! CCM safi! Vile vile tunaenda kufanya jambo moja. Tumesema kwa mujibu wa sera ya afya, kila kijiji kiwe na nini? Zahanati. Vile vijiji ambavyo havina zahanati, tutashirikiana na mheshimiwa diwani ili tuweze kujenga vituo, kujenga zahanati katika vijiji hivyo. CCM oye! Kwa hiyo wana Mambali, mnao kazi moja. Tarehe 29 mwezi wa 10 katupigieni kura za kutosha kwa mheshimiwa rais, kwa mbunge na diwani. Idadi ya kura hizo tunazoenda kupata tukazitumie kujenga hoja ya idadi kubwa ya watu, hivyo tukaweza kudai vizuri kituo chetu cha afya hapa Mambali. Kwa hiyo nawaombeni sana tukajitokeze kwa wingi ili tuweze kupambana na tupige kura kwa wingi. Mimi nibakishie kazi ya kunidai sasa kutimiza majukumu yangu ya kibunge kuhakikisha maendeleo ndani ya kata yetu ya Mambali yanakuja kama ambavyo tulivyoahidi. CCM oye! Swala la maji, maji oye! Maji safi. Ipo miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa na serikali. Mradi wa Ziwa Victoria umeshaingia ndani ya jimbo la Bukene na unaendelea kusambazwa maji awamu kwa awamu. Awamu ya kwanza ishapita 2025, 2030 tunaenda awamu ya pili. Nitapambana na nitashirikiana na mheshimiwa diwani tuhakikishe kwamba hii awamu ya pili basi maji ya Ziwa Victoria yaanze kusogea ndani ya kata ya Mambali. CCM oye! Lakini pia tutaenda kuchimba visima virefu, visima vya kuchoronga ili tuweze kupata maji ya kutosha na kuweza kuhudumia jamii yetu. CCM oye! CCM safi! Kingine, Mheshimiwa diwani alizungumza swala la umeme kutokuwepo kwenye vyanzo vya maji. Moja ya ajenda nitakazokuwa nazo kama mbunge wa jimbo la Bukene, sehemu yetu zote ambapo jamii inapata huduma, ambapo ni sambamba sasa na issue ya maji, ni lazima tupeleke umeme. Tutapeleka umeme kwenye mfumo wa bomba la maji ili maji yapatikane ndani ya tanki letu yaweze kuhudumia mji wetu wa Mambali. CCM oye! CCM safi! Tukiwa kwenye umeme sambamba na kupeleka kwenye huduma za maji, lakini pia tutahakikisha kuwa taasisi zote za umma, zahanati, shule zote, masoko lazima yafikiwe na huduma ya umeme ili wanafunzi wetu sasa wawe na uwezo wa kujifunza. Na wakati mheshimiwa diwani anazungumza, alizungumza baadhi ya shule kutokuwa na umeme, alizungumza pia ishu ya mabweni kwenye shule sambamba na kupeleka huduma ya umeme ili wanafunzi wawe wanasoma hata na usiku. Lazima pia kwenye sekta ya elimu tutaongezea swala la uwepo wa mabweni hasa hasa kwa ajili ya kuhudumia watoto wa kike. Wanawake oye! Wanawake wanaweza wawezi?
Wanaweza hawawezi? Kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, kwa kuwa ni mwanamke, lazima na sisi tuweke kipaumbele kwa kuanza na wanawake. Katika shule ambazo zinahitaji mabweni, tutaanza na mabweni ya wanawake ili tuhakikishe wanakuwa salama wakati wa kupata elimu yao. CCM oye! Kwa hiyo swala la umeme kwenye taasisi za serikali itaenda sambamba pamoja na hiyo swala la mabweni aliyozungumza Mheshimiwa Diwani. Kingine, umeme umefika katika vijiji vyote, isipokuwa kuna vitongoji vingi sana bado havijapata umeme. CCM oye! Nikiwa mbunge kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani, tutahakikisha kuwa tunafikisha umeme kila kitongoji kwa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. CCM oye! Umeme oye! Umeme oye! Naomba kuja kwenye swala jingine la msingi. Akina mama mpo? UWT moto moto! UWT moto moto! Vijana viva! Viva vijana viva! Ndugu zangu, kila siku tunahubiri habari ya kujiajiri. Naomba msikilize vizuri hapa. Tunahubiri habari ya kujiajiri. Inakuja changamoto mitaji. Mitaji oye! Mitaji oye! Swala la mitaji limeshawekwa vizuri na serikali. Serikali kupitia bunge ilishatunga sheria ya kwamba 10% ya mapato ya halmashauri lazima yarudi kwa wananchi ili waweze kukopeshwa mikopo isiyokuwa na riba. Wananchi hao wakabainishwa vizuri kwamba ni wanawake, vijana na walemavu. 10% hiyo inawahusu wanawake 4%, vijana 4% na walemavu 2%. Lakini tukiangalia hapa, wengi wenu mnakuwa hamuipati, na mkiipata mnaipata kwa mbinde. Nilizungumza wakati ule kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa na mikutano ya Chama cha Mapinduzi, na leo nazungumza kwa mara ya pili kwamba nitahakikisha 10% mnaipata. Hivyo ndio vyanzo vya mitaji ambavyo vitatusaidia akina mama na vijana kujiajiri na kujishughulisha na baadaye kujenga uchumi wa maeneo yetu na ndani ya jamii yetu. CCM oye! Hivyo basi, ofisi ya mbunge tunaenda kuweka mwanasheria. Mwanasheria kazi yake ni moja, ya kusaidia haya makundi niliyoyataja kusajili vikundi vyao pamoja na mambo mengine ya kisheria, pamoja na kuwasaidia upatikanaji wa mikopo yao. CCM oye! Na ofisi zote za serikali, kwa maana ya ofisi ya mtendaji wa kata, kwa kata zote 17 ndani ya jimbo la Bukene, lazima kuwe na ubao pale. Ubao ule utakuwa na moja ya taarifa ambazo zitakuwa ziwepo pale ni mapato ya halmashauri husika, kwa sababu swala la mapato yetu ndani ya halmashauri ni haki yetu ya msingi. Ni lazima tujue mapato yetu ili tuweze kupiga hesabu na kujua 10% yetu ni ngapi. CCM oye! Ili tukishaipata 10% yetu na tutaidai na lazima tupewe.
Na hayupo mtu wa kuibadilishia matumizi kwa sababu kwa mujibu wa sheria. Ili kuibadilishia matumizi ni lazima kwanza ubadilishe sheria. Na kwa kuwa naenda kuwa mbunge, sitakubali sheria hiyo ibadilike. Kwa hiyo lazima nikasimamie fedha za vijana zije, fedha za kina mama zije, ili waweze kujiajiri. CCM oye! Naomba kuzungumza swala la michezo na utamaduni. Michezo oye! Utamaduni oye! Ndugu zangu, tunafahamu sote kuwa michezo ni afya, michezo ni ajira. CCM oye! Hili sasa la mbunge. Nikiwa mbunge pale Bukene tutaenda kujenga studio. Nimezunguka kwenye kura za maoni, nimezunguka kwenye hizi kura, hizi kampeni, lakini nimegundua kwamba hivi ndani ya jimbo la Bukene tunavyo vipaji vingi sana. Wapo watu wanaweza kuimba kwaya, wapo watu wanaweza kuimba bongo flava, wapo watu wanajua kuimba nyimbo za asili, wao vyote hao vipaji vyote mbalimbali tulivyo ndani ya jimbo la Bukene tunaenda kuviendeleza. Tunaenda kujenga studio ambao wasanii watakaokuwa wanajitafuta watarekodi bure. Kazi yao itakuwa ni kufika tu pale Bukene kujiorodhesha na kuweza kurekodi bure, na baadaye wakikua wataweza kuendelea na utaratibu wao mwingine. CCM oye! Kwa vijana wasanii wote, hiyo ni fursa ambayo ni ya hakika na ninawaahidi na ni lazima nitaitekeleza. CCM oye! CCM safi! Sungusungu oye! Sungusungu safi! Sungusungu, naomba kutoa ahadi. Tunatambua umuhimu wenu ndani ya jamii. Pasipo ninyi usalama wetu uko mashakani. Naenda kutoa katika kila uongozi wa kata, naenda kutoa usafiri wa pikipiki ili viongozi wa sungusungu waweze kusafiri na kuwahi matukio kwa wakati. CCM oye! CCM safi! Naomba kumalizia na swala la Mheshimiwa Diwani. Alizungumza ishu ya utawala, juhudi za kuzalisha vijiji ndani ya kata ya Mambali ili baadaye ipatikane tena kata nyingine ili kuweza kusogeza huduma kwa wananchi. Hiyo nimelichukua na nitashirikiana na Mheshimiwa Diwani kulifanyia kazi. Lakini pia tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura ili idadi ya kura itupe ajenda mahususi ya kuanza nayo, kwamba kama wapiga kura tu wenyewe waliojiandikisha ni hawa, bado watoto wadogo chini ya umri ya miaka 18, bado idadi kadhaa ya watu wengine. Kwa hiyo itatupa hoja kubwa na tutaweza kujenga hoja ili tuweze kuongeza idadi ya vijiji na baadaye kuongeza kata nyingine ili kuweza kusogeza huduma kwa wananchi. CCM oye! CCM safi! CCM oye! Kwa kumalizia, nafahamu na natambua kwamba dhamana ya uongozi nafasi ambayo kwanza ni chache. Kwa mfano, nafasi ya mbunge ni nafasi ya mtu mmoja ndani ya jimbo, na haimaanishi kwamba mtu huyo mmoja aliyepatikana ndio anafahamu kila kitu. Tunatambua uwepo wa wananchi wengine ambao wana mawazo mazuri ambao wanaweza kusaidia maendeleo ndani ya jimbo letu.
Tunawakaribisha kwenye ofisi ya mbunge mara baada ya kuanza kazi. Leteni mawazo yenu, leteni ushauri wenu, leteni kila chochote unachokifahamu ambacho kinaweza kutusaidia sisi, kutuweka pamoja kama jimbo la Bukene, kutuletea maendeleo, na sisi tutapokea mawazo hayo na tutafanyia kazi kwa maslahi mapana ya jimbo la Bukene. CCM oye! CCM oye! Mambali oye! Naomba kutumia fursa hii kuomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia, Mama Samia, Mkama oye! Mambali oye! Diwani oye! Naomba kura kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kuchaguliwa kwa kura za kishindo, awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Oktoba, Oktoba, wangapi watatoa kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan? Mambali oye! Mambali safi! Ndugu zangu, naombeni kura za kutosha ili niwe mbunge wa jimbo la Bukene. Luhende oye! Wangapi tutapiga kura kwa Luhende? Mambali, asanteni sana. Naombeni kura kwa mheshimiwa diwani kata ya Mambali. Mkama oye! Mkama safi! Wangapi tutapiga kura kwa mheshimiwa diwani? Asanteni sana wa Mambali.